Popote ulipo ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na leo kwenye exclusive interview nipo na one the best gospel music hapa mjini kwetu Nyarugusu Camp, na huyo sio mwingine ni Fisto Achumbo, si ndio hivyo blaza?
Yeah.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kukujua kwa majina zaidi kiundani.
Yeah, mimi jina langu naitwa Achumbo Fisto, ndo jina langu.
Achumbo Fisto ndo jina ambalo ulilobatizwa na baba na mama.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na safari yako ya muziki?
Yeah, safari yangu ya mziki ni safari ndefu sana.
Safari ndefu sana.
Maanake nikisema tuanze kuzungumzia hapa tuwe tukakesha.
Ningetamani kujua kabla tujaenda popote pale, nitamani kujua ulianza kuimba ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi nilianza kuimba nikiwa na umri wa ilikuwa miaka 10.
Kwa umri huu ambao ulikuwa nao wa miaka 10, au kupitia changamoto zozote zile, hasa hasa kwa familia, baba mama, kukashifu kwa kauli mbaya?
Nilipitia mengi sana.
Ulipitia mengi sana.
Mengi sana, magumu sana.
Ni kauli zipi ambazo baba na mama ambazo walikuwa wakikuambia pale unapotoka nyumbani unaenda kuambatana na wenzio kwenye shughuli za muziki, kwa kuwa ni asilimia kubwa ya wazazi wetu si wote ambao wanaopendezwa na watoto wao kuingia kwenye muziki, hasa hasa ni muziki wa tuseme ni Nyaru Flavor. Nyaru Flavor. Pengine walikuwa na hofu hautakuwa mtu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, unaweza ukatumika muziki wa Nyaru Flavor. Ni kauli zipi ambazo walikuwa wakikuambia ambazo ulikuwa ukizisikia unajihisi utofauti?
Yeah, kwanza ni maisha yao kwanza walioweza kuyaishi huko nyuma. Na mimi wazazi wangu waliimba. Sasa walipoona katika uimbaji wao huko nyuma hakukuwa na mafanikio, kwa walizani na sisi pia hatutakuwa na mafanikio. Kwa walikuwa wanatoa zile kauli, utaenda fikia pabaya, utachukua vya kuchukua huko unaenda. Sasa ilikuwa hivyo hivyo, vitu vilikuwa naniumiza moyo, lakini nashukuru Mungu kwa hapa inshallah wameanza kukubali nini ninachokifanya.
Kwenye uimbaji wako uliingia moja kwa moja na kumtumikia Mwenyezi Mungu, au ulikuja kwanza kuja kufanya Nyaru Flavor afu ukaegemea kwenye upande wa kumtumikia Mungu?
Mimi nilianza moja kwa moja kwa kumtumikia Mungu, lakini katika hicho kipindi cha huko nyuma tuliingia katika muziki ya profane, ya tena tukaja kujirudi.
Mkaja kujirudi?
Ya
Ni kitu gani ambacho kilichowafanya nyinyi muingie kwenye muziki wa, umesema muziki gani?
kwa muziki wa profane, muziki wa kidunia.
Muziki wa kidunia. Na ni kitu gani ambacho kilichowafanya mtoke kwenye muziki wa kidunia na mjirudi, mjitambue? Yaani kitu gani kilichowashukia mioyoni mwenu mpaka mjitambue kuwa huku tunapoenda sio pazuri, inabidi twende hivi?
Ni Mungu alituongoza. Tuliingia kwanza huko kwa sababu ya ugumu wa maisha. Maisha kipindi kile yalikuwa magumu sana sana, ndio tukaona twende hivyo, lakini kwa sababu Mungu anakuaga na malengo yake na mwanadamu, hii ndio nafasi ambayo alituchagulia tuje tufanye. Ya, na hii ndio sehemu ambayo ametuchagulia tuje tufanye.
Ndoto yako ni ipi kwenye safari yako ya muziki?
Ya, ndoto yangu mimi kwanza nipeleke huduma mbele, alafu katika hiyo huduma nayoipeleka, kwa sababu ninafanya kazi, Mungu aniandalie mazuri, nipate chochote kitu cha kulisha familia na mengine na mengine, niweze kukutana na watu wakubwa sana. Ya, ndo ndoto zangu hizo.
Okay, hapo hapo kwenye familia umesema kuwa ndoto yako kubwa ni kupambana ili uje ulishe familia. Nyinyi ni watoto, ni tuseme kizalikio chenu kwenye familia yenu, mpo watoto wangapi?
Ya, tuko watoto 10.
Kwenye watoto 10, wewe ndo wa kwanza au
Mimi ni wa 9.
wewe ni wa 9?
Ya.
Sasa inakuwaje wewe wa 9 uwe na ndoto ya kupambania familia au yani tuseme kupambania familia?
Ni kwa sababu mimi kwa sasa ndo ninaonekana na wanaangalia kwangu kwa sasa hivi, kwa sababu Wamebaki nyuma huko huko huko, wako nyuma huko.
Yani ina maana familia jicho lao kubwa ni kwako wewe. Ningetamani kujua changamoto tatu ambazo ushawahi kupitia kwenye safari yako ya muziki toka pale ulipoanza ukiwa na miaka 10 mpaka sasa hivi.
Changamoto tatu.
Kubwa.
Changamoto tatu kubwa. Ya, niliwahi kutoka hapa kwenda Kigoma kwenda kufanya profile. But nilikuwa sina sehemu ya kulala.
Ndio.
Siku ya kwanza mimi kufika mjini niliweza kulala nje. Nililala nje.
Ndio.
Ya, nilikuwa sina makao yoyote.
Ndio.
Ya, nikaweza kuhangaika, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akaonekana mpaka tunaishi na leo.
Ndio.
Changamoto ya pili,
Ndio.
niliwahi kuumizwa sana.
Ndio.
Niliwahi kuumizwa sana. Huo wakati najifunza funza, kuna wenzako alafu anakuambia hutoenda popote, hutojua chochote.
Ndio.
Hicho kilikuwa kitu cha kuniumiza sana.
Ndio.
Ya, nafikiri ndo hizo mbili.
Ndio hizo mbili.
Ya.
Kwa una ya tatu ya kujazia hapo.
Ya tatu sina, siwezi nikasema uongo.
Kwanza ningetamani kujua kwa wale ambao wanao, tuseme vijana wengi hapa kambini, sio kila kijana ambaye anayetaka mafanikio ya mtu mwingine. Kuna wale ambao wanaweza kukuta mwenzake yupo kwenye kazi na anapambania riziki yake, afu akaja kumwambia kuwa sioni unachokifanya, naona unachokifanya sawa sawa na bure. Una lipi la kuwashauri vijana hao?
Ya, unajua katika maisha usimkatie yoyote yule mwenye pumzi ya uhai tamaa.
Ndio.
Usimkatie mtu tamaa, kwa sababu kesho anaijua ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu anayejua kesho, na kipaji chote kinatokaga kwa Mungu na huduma zote zinatokaga kwa Mungu, sio kwa mwanadamu.
Okay.
Kwa usimkatie mtu tamaa, haujui kesho yake inasema nini. Ya,
Nimejaribu kufuatilia misemo yako. Wewe ni mtu ambaye unanitanguliza Mwenyezi Mungu mbele sana. Umeichagulia maisha yako kumtumikia Mwenyezi Mungu kwenye asilimia ngapi?
kwenye asilimia zote, 100%.
Kwenye 100%.
Ya,
Okay, shukrani sana. Na ni wimbo gani ambao uliokutambulisha?
wimbo ambao umenitambulisha kwa sasa hivi, nimefanya nyimbo nyingi sana, lakini wimbo ambao niliouona mpaka Mwenyezi Mungu nimemshukuru sana ni huu wimbo wa Mungu ni Mmoja. Ijapokuwa umekutana na changamoto nyingi, eti nimeiba wimbo ya, lakini niliweza kujibu kwamba sio kweli, ilikuwa ni uongo, na yeye anajitafutia engo, na yeye haanze vipi.
Ndio.
Ya, ndo hivyo.
Wimbo umesema kuwa ni wimbo gani?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni moja ni wimbo ambao umefanya mwenyewe au umeshirikisha?
Ya, nilifanya na mke wangu, nimemshirikisha mke wangu.
Umeshirikisha mke wako.
Ya,
Na ningetamani kujua huyo ambaye aliyekuambia kuwa umeiba wimbo alikuwa ni nani?
alikuwa ni dada fulani hivi alipanda kwenye media ya, akasema kwa, akadai kwamba mimi nilimwibia wimbo.
Ndio.
Aliniita, nikasikiliza melodi zake, akadai kwamba mimi nilienda kurekodi ule wimbo.
Ndio.
Ya, ila tu nilimwambia Mungu amsamehe kwa sababu hajui analolifanya, na kama alikuwa anatafuta kiki si angeniambia kwanza ili tuweze kuipangilia, na kama alikuwa anatafuta collab na angeniambia. Lakini mimi sina tatizo na mtu. Ya, najua Mungu ananitumia vizuri kwa haki na kweli.
Alijaribu kupiga copyright YouTube kwa kuwa tunaelewa kuwa wasanii wengi hapa nyumbani kwetu wa sasa ni Nyaru Flavor. Yani msanii akitoa wimbo ambao umefanana na wimbo wenzake, umefanana tu melody beat, anapiga copyright moja kwa moja. Vipi, ilitokea kwako au?
Hapana, hakuwahi kupiga.
Hakuwahi kupiga.
Ya.
Ila alikuita mkawa meajenga au?
Ya. Niliongea naye nikamsikiliza, akasema mimi nilikuwa natafuta hivi na hivi na hivi na nahitaji kazi. Nikamwambia kama unahitaji kazi uende tena kwenye media, uende ukaombe mashabiki msamaha, kwa sababu mimi sina kinyongo na wewe. Uende ukaombe mashabiki msamaha na basi utakuja tufanye kazi.
Tungetamani kumjua kwa majina zaidi huyo ambaye alidai kuwa umemwibia wimbo afu akaja akasema kuwa alihitaji kupita kupitia njia yako wewe, si ndo hivyo? Alihitaji kupita, yani alihitaji kutoboa kupitia mgongo wako. Tungetamani kumjua kwa majina.
Ya, nafikiri jina lake anaitwa Josiana kama sijakosea.
Josiane.
Kama sijakosea. Ya.
Josiane pia ni mwimbaji wa gospel hapa nyumbani kwetu.
Ya, ni mwimbaji hapo.
Inakuwa inanipa changamoto kubwa kusikia kuwa Josiane ndo mtu pekee ambaye alidai kuwa ulimuibia wimbo.
Ya, ndo huyo.
Tutegemee kiki kwenye waimbaji wa gospel hapa nyumbani kwetu au?
Amna, hilo ni swala ambalo tunalipinga na ni swala ambalo si nzuri.
Sasa kwa sura ambayo Josiane alikuja nayo si inaendana kama kikiki hivi au?
Ya. Ya, mimi ni kwanza nilikuwa sijui na malengo gani, kwa sababu sijawahi kufanya mambo ya kiki na siyajui yanafanyikaga vipi. Ya. Ndio maana nilikuwa sijui analenga nini zaidi sana.
Kuanzia pale ambapo alipodai kuwa umemuibia wimbo wake mpaka sasa hivi una lipi la kumshauri yeye kama mwimbaji mwenzako? Mnafanya kazi moja, mnamtumikia Mwenyezi Mungu, afu mnakuwa mnayaweka changamoto, mnakuwa mnaziweka changamoto kwenye njia yenu, kwa anadai kuwa umemwibia wimbo. Una lipi la kumshauri kwa sasa hivi?
Mimi ningesema tu, unajua katika hii kazi ya Mungu, usubiri Mungu akuweke sehemu, usijiweke. Subiri Mungu akutie, usijitie. Maana ukijitia kwa kazi za Mungu, ukitafuta brand kwa nguvu, utaanguka. Tumeona wengi sana wameishia njiani, lakini mtu wa Mungu anakuwaga ananyenyekea. Mtu wa Mungu anakuwaga ni mnyenyekevu. Ya, mtu ambaye mwenye kupenda maarifa ni mtu wa Mungu. Ya, mtu wa Mungu asemagi semagi vitu vya ajabu ajabu.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kwa muda huu ambapo tulipo tutegemee nini kutoka kwa Fisto Achumbo?
Ya, kuna kazi ambayo nimeandaa na rafiki yangu ambaye yuko Mambele huko, anaitwa Amani Lubunga Lubanda.
Ndio.
Nimeandaa naye wimbo ambao unaitwa Tunajuana, ambao suni tutatoka.
Ndio. Tunajuana ni wimbo ambao una ujumbe gani kwa jamii, sasa jamii ambayo inatufuatilia hapa nyumbani kwetu?
Nafikiri umeshaelewa title hiyo ni Tunajuana.
Title. Ndio.
Nafikiri utaona sasa kwenye wimbo.
Tunajuana, tumanyana, tumanyane au tuichane au sio? Kilugha hicho.
Ya, kilugha hicho.
Imekupa changamoto gani ya kufanya na mtu ambaye yupo Mambele kazi?
Ya, mwenyewe aliniona akapenda kazi yangu, alafu akasema tufanye kazi, nataka nifanye kazi na wewe.
Ndio.
Ya, tuliingia kwenye makubaliano na tumefanya kazi.
Wewe unahisi ni sababu gani kuu ambayo iliyo tuseme iliyompendeza kwako wewe mpaka akushirikishe wewe na asimchukue Josiane, asimchukue Israeli?
Ni kwa sababu ya kazi ninazozifanya na anaona.
Ndio.
Ya, ameona kazi ninayoifanya na imempendeza na imemfurahisha. Ya, sio mimi hapana. Ni yeye ndo ameona na ni Mungu ndo ameruhusu aone kilichomo ndani yangu.
Kweli.
Ndo maana ameamua kufanya na mimi.
Kweli.
Ya.
Tutegemee kazi kubwa kutoka kwa Fisto Achumbo na Amani Lubanda. Kwa kumalizia kabisa, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na wafuatiliaji wa Fisto Achumbo?
Ya, mimi ningeomba tu muendelee kunifuatilia kwa sababu support yenu ni ya muhimu sana upande wangu. Kwa sababu sisi ni vijana ambao tunapambana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunafanya kazi na mili yetu yote bado iko nguvu. Tunafanya kazi. Endeleeni kutoa support zenu ili tuweze kufanya kazi. Asante.
Ulikuwa nasi muda huu Alobo Vibes TV. Tulikuwa na Fisto Achumbo, tumeongelea mengi, tumeongelea kuhusiana na life story yake, upambanaji wake, alivyosota kuhusiana na muziki, changamoto alizopitia, na hapa ni mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa muda wako, nikutakie mchana mwema kwa wewe ambapo mchana na usiku mwema kwa ambapo usiku. Bye bye.